Tunaendelea na mfululizo wa somo letu la maisha yenye baraka, Blessed Life. Na leo nitabase zaidi, nitakaa katika kitu nimeita kurejesha kilichoibiwa na adui. Maisha yenye baraka, kurejesha kilichoibiwa na adui. Ukisoma neno la Mungu katika mlango wa 10, Injili ya Yohana mstari wa 10 nasema hivi: mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo tunaambiwa kusudi la mwizi ni vitu vitatu: ni kuiba, akishaiba anaua, na akishaua haridhiki, anaangamiza. Maana kuangamiza ni kwamba anataka usisimame tena. Lakini kusudi la Mungu ni kinyume na kusudi la adui. Come on now. Kusudi lake anasema ni kutoa uzima, na uzima huu sio wa muda, ni uzima wa milele. Najua kila mmoja hapa anachukia wezi. Sijawahi kuona mtu ambaye anafurahia kuwa katika eneo ambalo lina wezi, au kusema kwa lugha ya mtaani vibaka. Unakuta mtu ukiwa unatafuta nyumba, utasema unatafuta nyumba Salasala eneo gani, watakutajia labda Majengo au Salasala karibu na Fedha. And then utauliza hilo eneo likoje, kuna wezi, pakoje, pako salama, watu hawaibibi ovyo? Watakwambia pako salama kabisa. Unakuwa na amani ya kuhamia eneo ambalo unajua mali zangu, nyumba yangu zitakuwa salama, kwa sababu wengi hatupendi kuingia sehemu ya kukaa na kuwa na wasiwasi, kujua kwamba anytime dirisha litavunjwa, wataniibia simu, wataniibia TV, wataniibia redio, au wataniibia vitu vya thamani katika nyumba yangu. Lakini kuna adui mwingine ambaye yeye hana shida na target yake sio vitu vinavyoshikika. Yeye hajali kama una mali, una fedha, una TV nzuri, una gari nzuri, una nyumba nzuri, una dhahabu, una diamond katika nyumba yako. Hivyo vyake sio vya msingi. Shetani anakuja kuiba vitu ambavyo anajua vitakuangamiza. Nimesema anakuja kuiba, kuua na kuangamiza. Kwa hiyo shetani siku zote anataka aibe vitu vile ambavyo vitakutoa katika muhimili na kukutoa katika mstari wa kumfuata Kristo. Moja ya vitu ambavyo anapenda sana kuiba shetani ni amani. Shetani anataka aibe amani yako. Shetani anataka aibe furaha yako. Akifanikiwa kuiba hivyo viwili, unakuta mara nyingi hata familia ambazo tuko ziko katika hali mbaya kwa sababu hakuna furaha, hakuna amani. Na akifanikiwa hapo sasa ni rahisi sana kuingia katika mambo ya mwili kama magonjwa, kazi, pesa, biashara. Hivyo vitu sasa shetani anaingia ili kuviondoa katika maisha yako ili akumalize. Na kibaya sana ni kwamba tumeacha mianya kwa ibilisi, na naongelea sisi wa Kristo, na unakuta tumeibiwa mno na shetani mpaka tumezoea. Yaani shetani ameingia katika maisha yetu, ameiba mpaka imekuwa kawaida. Kukosa amani ni kitu cha kawaida katika maisha yako. Kukosa furaha ni kitu cha kawaida katika maisha yako. Kuwa na mfarakano katika ndoa yako ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako. Kuwa na mfarakano na watoto wako ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako. Na unashangaa kwa nini siishi maisha ya baraka, kwa sababu tumeacha mianya ya wazi ya shetani kuiba, na imekuwa kawaida, hatuoni tena tofauti ya kuwa salama katika Kristo na kuwa na mianya au milango ya kiroho ambayo iko wazi. Kwa nini inakuwa hivyo? Inatupelekea katika tukio ambalo lilitokea katika kitabu cha Samueli mlango wa 30. Ukisoma mlango wa 30 utaona kwamba Daudi alikuwa ametoka na jeshi lake kwenda katika maeneo mengine ya vita na vitu vingine vya kila siku walivyokuwa wanavifanya. Waliporudi katika eneo lao walilokuwa wanaishi, wakakuta sehemu yote imechomwa moto, imeharibiwa na familia zao zimetekwa nyara. Ukianzia mstari wa 4 neno la Mungu linasema hivi, Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 4 neno linasema hivi: Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam wa Yezreel na Abigail aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Hii inatupelekea kwenye mstari wa 6 ambao ni maarufu sana katika Biblia. Inasema, naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunarejesha kile adui alichoiba. Hapa Daudi sio tu kwamba familia yake imetekwa, familia ya kila mwanajeshi na mwanaume aliyekuwa naye imetekwa. Na Daudi anaonekana kama bad guy, kama mtu mbaya, kwamba mtu alisababisha, yeye ndo alisababisha watu na familia zikatekwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo aliwapa task ya kuondoka pale walipokuwa na wakaenda mahali kwingine, wakaacha sehemu zao ikiwa si salama. Watu ambao walikuwa karibu naye, wanajeshi wa chini ya rank zake, wanataka kumpiga mawe. Neno la Mungu linasema, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Daudi alijua mahali pa kupata msaada. Sasa hii inatupelekea kwenye swali la leo. Swali la leo ni hili: unamkimbilia nani kwanza wakati shida za maisha zinakukabili? Kitu gani kinakuwa cha kwanza katika maisha yako unapobanwa na shetani? Kitu gani kinakuwa cha kwanza katika maisha yako, unasema lugha nyepesi, kikiumana katika maisha yako? Ukibananishwa na shetani, huna pa kwenda. Kitu gani reaction yako ya kwanza inakuwa ni nini? Narudi kwenye mlango wa Efeso 6:10-12, inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Samueli anatuambia Daudi alijitia nguvu katika Bwana. Waefeso anatuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Anaendelea kusema, vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anaposema vaeni silaha zote za Mungu, tunajua kabisa kwamba mara nyingi tunapovaa, unapochange nguo zako, unafika nyumbani umechoka, umetoka kazini, unapobadilisha nguo especially zikiwa special, mara nyingi unavaa ili ufanyeje? Ili utoke, si ndio? Mara nyingi tunavaa ili tuende kwenye mtoko. Nataka nipendeze ili niende kwenye harusi, nataka nipendeze ili niende kwenye event yoyote. Lakini hapa anaposema vaeni silaha zote za Mungu, neno linasema vaeni ili msimame. Come on somebody. Mwambie mwenzako vaa ili usimame. Hii inamaanisha hivi, kwa hii vita si ya kwenda. Hii ni vita kinyume na adui anayekuja kuchukua kile ulicho nacho. Maana yake nyingine ni kwamba katika maisha yetu ya kiroho kila siku inabidi tuvae silaha za Mungu tukijua kwamba anytime adui atanok kuja kuiba na hata kwambia kwamba anakuja. Ndio maana anasema Mtume Paulo, vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga. Unapopinga kitu, maana yake ni kitu ambacho kinakujia, ni kitu ambacho kinakusogelea, ni kitu ambacho kinakushambulia bila taarifa. Kwa hiyo unaposema vaeni, maana yake huyu adui atakuja kama unataka au hautaki. Daudi ameshambuliwa, Daudi anataka kupigwa mawe, Daudi anajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Unasema lakini mfalme, mchungaji Daudi hapa inaelekea kama alienda kupigana vita vya mwili. Ukisoma mstari wa 7 neno la Mungu linasema hivi, kisha Daudi akamwambia kuhani Abiathari mwana wa Ahimeleki, niletee kisibao au kizibao. Abiathari akamletea, naye Daudi akamuuliza Bwana.
Come on somebody. Vaeni silaha zote za Mungu. Vita vyetu si vya mwili. Daudi anaenda katika ufalme wa roho kumwambia Mungu, mimi ninataka nishinde kwanza katika ulimwengu wa roho. Ninapokwenda kwa Amaleki nataka tu udhihirisho wa nguvu zako. Come on somebody. Daudi alikuwa ni mtaalamu wa vita na angeweza tu kuondoka moja kwa moja kwenda kwa Amaleki. Akasema no, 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 ngoja kwanza niende katika vita ya kiroho, ili ninapokwenda kwa Amaleki inakuwa ni kumalizia tu, inakuwa ni udhihirisho wa kilichotokea katika ulimwengu wa roho. Daudi anamuuliza Mungu, je, nifuatie kundi hili la wavamizi? Swali la kwanza. Swali la pili, je, nitawapata? Mara ngapi unapokabiliwa na kazi au ushambulizi wa shetani unafanya kama Daudi alivyofanya, au unafanya kama Mtume Paulo alivyotuagiza? Unashambulia kwanza rohoni, then unaiaddress katika mwili. How many times unafanya hivi? Sio mara nyingi tunafanya hivi. Mara nyingi vitu vinapotokea katika maisha yetu tunataka kwanza logically, katika akili zetu, katika reasoning na mawazo yetu tuvitatue kwanza. Na ndio maana mara nyingi tunafeli katika hilo eneo, kwa sababu vitu vinajirudia vile vile, kwa sababu tunashindwa kuvitatua katika mwili. Kwa nini? Kwa sababu hatujashinda katika ulimwengu wa roho. Na kama kukigoma katika ulimwengu wa roho, hiyo ni ahadi katika ulimwengu wa mwili hatutashinda. Na mpaka huo mtihani tuushinde katika eneo moja la maisha yetu, ndipo utaweza kuona hatua ya pili katika jaribu lingine au changamoto nyingine, Mungu atakuwezesha kushinda, kwa sababu utaenda kwanza katika engo na falme za giza, utazikabili falme za giza, utakabili lile tatizo katika ulimwengu wa roho, na Mungu atakupa amani. Cha kwanza, atakupa amani katika ufahamu wako, na atakupa jinsi ya kufanya ili uweze kushinda jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 11 mpaka 15, kabla sijasoma, kawaida Daudi ukiangalia vita vyake vingi, Mungu alimwambia nenda, alienda akapigana akashinda. Hii vita ilikuwa tofauti kidogo. Wakati wanaenda kuwakabili Waamaleki ambao wameteka familia zao na mali zao na watoto wao, neno la Mungu linasema mstari wa 11, wakamkuta Misri katika shamba fulani, nao wakamleta kwa Daudi. Tafsiri ya Kiingereza anasema yule mtu alikuwa on their path. Lakini huyu mtu alikuwa amekaa kama, sio kama, alikuwa mtu ambaye hajala, amekaa tu ovyo ovyo. Wakamchukua wakampeleka kwa Daudi. Wakampa chakula, akala, akanywa, wakamuuliza maswali, akasema yeye ni Misri, alikuwa mtumwa wa Mwameleki. Akaendelea kusema, Bwana wangu alinitelekeza nilipougua siku tatu zilipopita. Now, hivi ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Ukiendelea kusoma, huyu Bwana sasa anatoa jibu kwa swali la Daudi. Kuna watu Mungu ataweka katika maisha yako kutoa majibu katika maisha yako. Kama utamwomba Mungu, kuna watu watakuwa katika njia unayopita. Ninaomba siku ya leo Mungu akufunue macho ujue huyu ni nani ambaye ana jibu langu, na huyu si mtu mwenye jibu langu. Huyu mtu anasema hivi, tulivamia Negebu ya Wakerethi na nchi ya Yuda na Negebu ya Kalebu, nasi tulichoma moto Siklag. Siklag ndo sehemu aliyokuwa Daudi, ndio eneo ambalo walitekwa familia yao. Kwa maana hii, huyu mtu asingekutana naye, wasingejua chochote kuhusu mateka wao wako wapi. Wasingejua sehemu ya kwenda kushambulia. Pamoja na kwamba Daudi alikuwa jemedari, angekuwa hana ramani ya kwenda, niende kusini, niende kaskazini, niende mashariki, niende wapi. Lakini Mungu akamweka huyu mtu katika njia Daudi aliyokuwa anapita. Na kwa neema ya Mungu wakajua kumchukua huyu mtumwa wa Kimisri, kumkutanisha na Daudi. Kwa nini?
Kwa sababu Daudi alitangulia kumtafuta Mungu, Daudi alitangulia kukabili vita ya kiroho. Kwa hiyo njia yake yote, come on somebody, ilikuwa na ushindi. Njia yake yote ilikuwa imeshasawazishwa. Wewe leo hii kama unataka upate maisha ya ushindi, nenda katika ulimwengu wa roho. Funga na kuomba, vunja nguvu za adui. Ninakuahidi kitu kimoja, njia yako yote itakuwa na majibu. Njia yako yote itakuwa imesawazishwa. Mungu ataweka watu ambao watakupatia majibu. Mungu ataweka watu ambao watakupatia majibu katika maisha yako. Kama ni mtu ambaye unatafuta kazi, utakutana na mtu ambaye anakupatia kazi au anakupatia application au anakupatia networking. Mungu anaweza akaweka watu kwa ajili ya kitu ambacho kinakusumbua. Mimi mfano wangu wa kuondoka Tanzania, nilikuwa kwenye mkutano wa Injili. Mwembe wapi ule Mwananyamala? Mwembe nini? Mwembe, so Mwembe Chai. Mwembe Sindimba? Mwembe Yanga. Okay. Niko kwenye mkutano wa Injili. Kwaya imeimba, imemaliza, niko nazunguka zunguka vijana, wakati huo mdogo, nimemaliza tu sekondari. Akaja mtu mmoja na form from nowhere. Akaniambia, Morris, hiki chuo kina affiliation na chuo cha Marekani. Sasa ile form ilikuwa imekuwa type na typewriter. Wangapi mnakumbuka typewriter? Mmoja tu hapa, wawili tu. Basi, wengine wote hamjui typewriter ni nini. Za typewriter jina la basi au jina gani? So nikaangalia ile form nikaona huyu mtu, nikamuuliza kwanza shilingi ngapi? Akaniambia mimi nimekupa tu, fuatilia ujue kama unataka kwenda au vipi. Kidogo nilitupa ile karatasi. Lakini nikasema unajua nini, ngoja nilichukue. Ngoja nilichukue nione kama anachoniambia ni kweli. Na wakati huo nilikuwa nimeshajaribu mara moja kuapply chuo fulani kilikuwa Texas. Sikukipata. Nikachukua ile form wiki iliyofuata, nakumbuka ilikuwa Alhamisi, wiki iliyofuata zile ofisi za kile chuo zilikuwa Luther House. Nikaenda na ile form Luther House. Nikawaonyesha, nikamwambia nimepewa hii form. Afu nilikuwa kama na hofu hivi, nikaona jamaa watanifukuza, "Hey, dogo vipi? Hatuna ya mambo hapa." Kwa sababu ofisi ilikuwa nzuri. Enzi hizo kuta ofisi na AC sio kama sasa hivi. AC wakati ule ilikuwa adimu. Wakaniambia ya tuna nani, tuna nafasi, akaniambia mambo mengi tu. Nikauliza mnahitaji nini kutoka kwangu? Lete fomu zako za kumaliza sekondari. Nikapeleka. Hapo sijamwambia mzee wangu. Maana nikasema hapa naweza kumpelekea mzee Swai hapa ikawa jambo la kitapeli. Nikapeleka form, wakanikubalia, wakaniambia this is application fee, kila kitu kikawa tayari, na nikaenda kwa mzee Swai. Baba, nimepata chuo hivi na hivi. Ah, kweli? Akawapigia simu, akapigia hata watu walikuwa wanawajua katika ile shirika, wakamwambia ni legit, ni cha kweli. Nikaanza chuo miaka miwili. To make a long story short, kile chuo ndo kilinipeleka United States of America. Lakini nikiwa napita pita katika ule mkutano, sikujua kwamba Mungu atamweka mtu kwa ajili ya kitu ambacho nilikuwa nakitafuta katika maisha yangu. Sijui kama mnanielewa. Mungu ataweka watu kwa jawabu unalohitaji wewe, tofauti tofauti kwa kila mtu. Tofauti tofauti kwa kila mtu. Unashangaa umekaa katika mstari wa Mungu, unamuomba Mungu, umekaa mahali unaitwa, ndugu wewe unaitwa fulani, hey, kuna sehemu fulani watu wanahitaji kazi. Wewe umesomea nini? Nimesomea accounting. Okay. Unashangaa Mungu amekupatia jibu, kwa sababu majibu yetu jamani hayafanani. Tumekaririshwa kwamba majibu yetu yote yanapatikana the same way, kwamba utapigiwa simu au utakwenda kuomba kazi na Mungu atakupa. Saa nyingine utaomba kazi, utaenda kwenye mashirika mbalimbali na ukakataliwa moja kwa moja. Lakini tunachotakiwa kufanya sisi ni kumwomba Mungu na kusema, Mungu niwezeshe kokote nitakakokuwa. Haijalishi kama nimeenda kwenye jengo kuapply, haijalishi kama niko Kariakoo nanunua nyanya. Mungu anaweza kukuunganisha na mtu mahali popote, sehemu yoyote ulio, ili akupatie jibu la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika notes za leo, point ya kwanza ni kwamba kila jibu tunalopokea kutoka kwa Mungu limezaliwa katika ulimwengu wa roho. Kila jibu tunalopokea kutoka kwa Mungu kwanza limezaliwa katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Waefeso 6:13 mpaka 18, Anarudia tena kusema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara. Kukata tamaa ni kitu kirahisi sana katika maisha, kwa sababu vitu vya kiroho, narudia tena, havionekani katika mwili. Unapofunga na kuomba leo, jibu haliji leo. Jibu linaweza likaja leo, linaweza likaja baada ya wiki moja, linaweza likaja baada ya wiki mbili. Neno la Mungu linasema hivi, ukisha kufanya kila kitu, ukisha kufanya kila kitu, ukisha kumsifu Bwana, ukisha kuwa mwaminifu na kuishi maisha matakatifu, ukisha kuomba na kujitoa katika maisha yako, simama imara. Kwa sababu shetani anataka uende kwa Mungu 50-50. Nimepata, nitakuishia. Sijapata, hey, nitajaribu njia zangu mwenyewe ninazoweza. Nimepata, nitakusifu. Sijapata, nitalalamika. Lakini Paulo anasema hivi, ukiisha kufanya yote, endelea kusimama imara. Anasema kwa hiyo simameni imara, mkiwa mmejifunga ukweli kiunoni na kuvaa diria ya haki, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tuupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiombea watakatifu wote. Mambo karibu manne au matano yametajwa. Anasema kwa hiyo vaeni kweli kiunoni, kuvaa diria haki la pili, nayo miguu yenu ifungwe utayari tuupatao katika Injili. Alikuwa anaweka mfano wa wanajeshi wa Kirumi. Sasa hiki Kiswahili sijui kama kinatumika siku ya leo. Nikikuuliza dirii ni nini utasemaje? Mr. anasema mimi sijui. Dirii ni nini? Hey. Ni mkanda uliokuwa unavaliwa chini kidogo ya tumbo, kama wanasema ulikuwa ni mkanda wa silver. Chini ya hili ilikuwa inaitwa chini ya nini inaitwa hii hapa jamani, ngao. Chini ya ngao, ambao walikuwa wanasema wanajeshi wa Kirumi walikuwa wakipigana, walikuwa wanapigana zamani, walikuwa wanapigana na silaha za aina mbili. Walikuwa wanapigana na mkuki wa kawaida, afu walikuwa wanapigana na panga. Kazi ya lile panga walikuwa wanasema ilikuwa kumalizia kazi ya kivita. Kwa maana hii, kwa lugha ya Kiingereza walikuwa wanaita it was a dagger. Ili wakumalize wakuue, walikuwa wanatumia silaha mbili. Sasa Paulo alikuwa anaweka jinsi ya Warumi walivyokuwa wanafanya kujilinda na attacks za adui. Attack ya kwanza itakuja kifuani, attack ya pili itakuja chini ya kifua. Akasema mvae ili muweze kusimama imara. Toka hapo akasema twaeni ngao ya imani, kwa hiyo mtaweza kuizima mishale ya moto. Nilikuwa nasoma jinsi Warumi walivyokuwa wanavaa. Wakasema hivi, Warumi silaha zao zote au zile ngao na vitu vya kujizuia walikuwa wanavaa mbele. Nyuma ya mgongo walikuwa hawavai chochote. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo Paulo alichokuwa anakisema ni kwa mfano ni kwamba unapovaa silaha za Mungu hautakiwi kumkimbia adui. Unapomkimbia adui, unapogeuka, maana yake mgongo wako uko wazi kwa mashambulio ya adui. Kwa hiyo alikuwa anatoa mfano kwamba hivi ndivyo mnatakiwa mfanye. Mvae silaha za Mungu muweze kushindana na adui, na mkishamaliza kufanya yote msimame. Kwa maana hii, usigeuke nyuma. Unapogeuka nyuma, maana you are vulnerable to attacks of the enemy. Unajiachia wazi kushambuliwa na nguvu za adui. Ndio maana utakuta wengi wetu tunalia kwa sababu tumegeuka na kukimbia, tumegeuka na kutafuta njia zetu mbaya, tumegeuka na kutafuta solutions za wanadamu, tumegeuka na kuamini kwamba huyu atanisaidia, mchungaji huyu atanisaidia, mafuta haya atanisaidia, njia hii ya kiroho itanisaidia, na tumeacha kufanya yale mambo ambayo tunatakiwa kufanya. Tumeacha kumtafuta Mungu kwenye maombi, tumeacha kufunga na kuomba, tumeacha kusoma neno lake. Maana yake unajiachia wazi upenyo wa adui kushambulia. Yesu mwenyewe alipojaribiwa na shetani alisemaje? Imeandikwa.
Hatuoni hata sehemu moja Yesu akirudi nyuma au akisita. Nakumbuka ilikuwa siku 40 za njaa, na kitu cha kwanza anajaribiwa nacho ni nini? Mkate, chakula. Vitu viwili nataka nivikazie asubuhi ya leo. Anasema zaidi ya yote twaeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza na watatu nasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Mstari wa tatu nasema hivi: kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka katika vitu vinavyoonekana. Nitarudia tena hiyo sehemu ya mwisho. Vitu vyote vinavyoonekana havikuumbwa kutoka kwa vitu vinavyoonekana. Point ya pili kama unataka kuandika ni kwamba visivyoonekana ni halisi kuliko vinavyoonekana. Mara nyingi sana vitu ambavyo hauvioni ni halisi kuliko vinavyoonekana. Imani ni mtazamo au ni ufahamu wa mambo yasiyoonekana. Ngoja nikae hapo kidogo. Imani ni mtazamo, ufahamu wa vitu visivyoonekana. Na hii inaweza ikawa imani ya kitu chochote. Siku mbili, Jumapili mbili au tatu za nyuma nilikuwa naongelea kuhusu imani katika uchawi. Kuna watu wanaamini uchawi kuliko wanavyomwamini Mungu na wameokoka. Tumepita kwenye biashara moja siku moja na mtu, ile biashara imejaa sana, watu ni wengi, yani ikifika saa 10 foleni barabarani. Jamaa akasema yule ameroga, mchawi yule. Nikamwambia una hakika ndugu yangu? Eh? Kwa hiyo kwa sababu biashara yake imejaza watu amefanyeje? Ameroga. Si umesikia hicho kitu? Huyu mtu mabasi yake anauza sana na amekuwa biashara kwa muda mrefu, amefanyeje? Ameroga. Imani ni mtazamo wa vitu visivyoonekana. Ameshakuona uchawi mwanadamu? Hujawahi kuona uchawi. Na kuna mtu anasema hivyo hajawahi hata kumuona huyo mchawi ana sura gani. Lakini kwa kuwa nimesikia over and over kwamba ukiwa umefanikiwa maana yake umeroga, unatokea kuamini uchawi kuliko kumwamini Kristo. Sasa neno la Mungu linasema hivi, ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Cha kwanza, tunajua hicho kitu. Hapo mwanzo alikuwepo neno na neno alikuwa kwa Mungu, hilo tunajua. Anaendelea kusema hivi, vitu vyote unavyoviona, kwa maana hii, unapoangalia mlima Kilimanjaro, unapoangalia bahari ya Hindi, unapoangalia nyangumi au tembo, unapoangalia mandhari nzuri ya Udzungwa kule Iringa, Kitulo Game Reserve, vyote hivyo viliumbwa kutokana na vitu visivyoonekana. That doesn't make any sense. Nikikwambia mlima Kilimanjaro uliumbwaje kutoka katika kitu kisichoonekana, mchungaji, that's complicated. That is true. Lakini uliumbwaje? Uliumbwa kutoka katika nini? Neno la Mungu. Sasa kama neno la Mungu ndilo liliumba visivyoonekana, liliumba vinavyoonekana, maanake sisi tunawajibika kuliongea neno la Mungu katika maisha yetu kila siku, kinyume na nguvu za giza, ili tuumbe visivyoonekana vije kuonekana kinyume na kazi za adui. Come on somebody. Nilikuwa namsikia mchungaji wangu akasema tunaongea vitu ambavyo tunavyo. Tunaviongea sana vitu ambavyo tunavyo, tunavirudia, watoto tulionao, wake tulionao, na tunaamini kabisa wametoka kwa Mungu, si ndio? Ukiniuliza mimi najua, sio kwamba nahisi, najua zawadi yangu ya watoto imetoka kwa Mungu, najua hicho kitu. Lakini at the same time, je, ninaviongea vitu ambavyo sina ili vitokee? Halo. Ninaviongea vitu ambavyo sina ili vitokee? Ushindi ambao bado sijaupata, sijau experience, ninauongea kupitia neno la Mungu ili utokee? Au ninaviongea vile vitu ambavyo ni vya kawaida ya mwanadamu?
Tayari ninajua kushindwa kukoje, tayari ninajua kufeli kukoje, na ninarudia kwa kinywa changu, alafu ninataka Mungu anionekanie katika maisha yangu. How? Nitashinda vipi? Imani isiyoambatana na neno la Mungu ni mawazo chanya. Narudia tena. Imani isiyoambatana na neno la Mungu ni mawazo chanya tu. In other words, imani isiyoambatana na neno la Mungu ni positive thinking. Na positive thinking siyo imani. Tuko pamoja? Imani isiyoambatana na neno la Mungu ni mawazo tu mazuri, ni mawazo mazuri sana, lakini hayatajenga, hayataumba ushindi katika maisha yako. Mawazo mazuri yanaweza kuwa mipango ya kununua gari, mipango ya ndoa, mipango ya kununua shamba, mipango ya kusafiri kwenda nchi za mbali. Haya yote ni mawazo mazuri na ni mawazo chanya, lakini sio imani. Imani ni kusema kwamba nitakwenda dukani mimi na mke wangu kununua nguo za mtoto wa kiume. Ingawa hatujapata mtoto na madaktari wametuambia hatuwezi kupata mtoto, tutazinunua zile nguo, tutazitundika kabatini kwa kuamini kwamba Mungu atatenda kazi. Na baadaye mtoto anaitwa Rumisha alizaliwa bila sisi kujua, lakini tulichukua hatua ya imani, tukachukua zile nguo tukazitundika kama wajinga. Sitasahau ile kabati, kila tukipita vile vinguo vilikuwa pale kwenye kabati. Daktari anatuambia, tumefanya kila tunachoweza, sijui labda mkafanye in vitro, lakini tukazichukua nguo za mtoto wa kiume tukazitundika, tukaziacha hapo kabatini. At that time, kumbe Mungu alikuwa anaumba kitu katika ulimwengu wa roho. Mungu alikuwa anarusha makombora katika ulimwengu wa roho. Ibilisi alikuwa anakanyagwa kanyagwa katika ulimwengu wa roho. Siku isiyo na jina nikaambiwa mke wangu ni mjamzito. Lakini shetani ukifanya hicho kitu anakuambia huna akili wewe, watu watakuonaje? Kabisa unaenda kufanya hivyo. Kuna shuhuda nyingi mimi nimesikia mabinti alichukua shela akaliweka nyumbani akaliombea. Wenzake wanaweza kuwa walimcheka na kumuona wewe mjinga, huna akili. Wenzako tunafanyaga hivi na hivi na hivi. Lakini Mungu anakuletea mme yule ambaye anatoka miguuni pake mwenyewe. Watu wamechukua hatua ya imani kuanza kuweka hata shilingi 5,000 katika akaunti zao kwa kuamini kwamba siku moja nitakuwa na biashara yangu mwenyewe. Na unakuta Mungu anafungua mlango. Anaambiwa njoo kijana, ili shamba silitumii, anza kulima eka moja. Ukimaliza baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu nirudishie. Na Mungu ametoa hiyo njia. Kwa nini? Kwa sababu mtu alichukua hatua ya imani kuweka mkopo, kuweka hela yake kidogo kidogo, kuwekeza, na Mungu akafungua mlango. Lakini sisi tunataka tu tukae katika sehemu kumtegea Mungu, atatoa au atatoa, atafanya au atafanya. Daudi alilia mpaka akaishiwa nguvu, na akiwa ameishiwa nguvu wakataka kumpiga mawe wamuue. Sijui kama unanielewa. Mke wake mwenyewe ametekwa, watoto wake mwenyewe wametekwa, mali zake zenyewe zimetekwa. Kitu walichokifanya ni kwamba walisimama wakachukua hatua kwenda kwenye ngome ya adui, na walikuwa hawajui ngome ya adui iko wapi. Ukisoma hawakujua ngome ya adui iko wapi, lakini Mungu akatengeneza njia ya wao kujua ngome ya adui iko sehemu gani. Wengine wetu tunaweza tukakaa katika ule mstari unaosema Daudi alilia akaishiwa nguvu, tukaishia hapo. Daudi akajitia nguvu katika Bwana, tukaishia hapo. Je, ulinyanyuka? Ulichukua hatua kutembea? Kusema Mungu, mimi nitanyanyuka, niende nikatafute kazi, niende nika apply for scholarship, niende nikaulize habari labda ya masomo. Ninachukua hatua kusimama kwenda katika njia ambayo Mungu atanionekania. Mara ngapi tunanyanyuka? Au tunabaki pale pale kwenye kilio na kujitia moyo, kwenye kilio na kujitia moyo? Kwa sababu ule mstari tunaupenda sana. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Haleluya! Hakuishia hapo. Alisimama, akanyanyuka, akaenda, na akiwa njiani Mungu akamwekea mtu njiani na kumwambia adui yake yuko wapi. Pointi ya mwisho. Uwanja wa vita vya kiroho uko katika fahamu zetu. Ili nitalisema mpaka tumalize hii series.
Uwanja wa vita vya kiroho uko katika fahamu zetu. Yaani huyu adui ni wa kufatwa. Huyu adui ni wa kuchokozwa na kumpiga kila siku. Mimi nimeanza tabia, sitaki kusubiri adui anishambulie. Yaani unakuwa reactive kila saa, wewe unakuwa reactive. Ukipigwa, shetani shindwa. Tunakwenda kwenye kambi yake kuchukua vile vitu ambavyo amechukua. Ninakwenda kwenye kambi yake kuchukua amani aliyochukua. Ninakwenda kwenye kambi yake kuchukua furaha aliyochukua. Ninakwenda kwenye kambi yake kuchukua chochote kile wewe katika maisha yako unaweza ukakitaja. Hiki ndicho kilichoibiwa na shetani. Unajua ni nini? Siwezi kukwambia. Lakini ni wakati wetu wa kunyanyuka na kwenda kuvichukua. Nitoe mfano wakati namaliza. Sijui nani atakuwa na miguu ya upesi. Leo sikumwandaa mtu yoyote. Umeona eh? Maisha yetu ya kiroho yako hivi. Mungu ameshatupa ushindi katika ulimwengu wa roho. Nimesema kwamba tumeketishwa katika ulimwengu wa roho. Tumebarikiwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo katika ulimwengu. Pia tumeketishwa katika ulimwengu wa vita vyetu si vya damu na nyama. Na silaha zetu zina uwezo katika Mungu kuangusha ngome katika ulimwengu wa, si ndio? Sasa maisha yetu ya kiroho yako hivi. Mungu tayari ameshatoa ushindi. Ushindi upo. Yaani ushindi kwa sababu silaha zetu zina nguvu katika Bwana. Sasa Mungu ameshasema, this is your victory. But you have to come and get it. Inabidi uje uchukue kile nilichokupa. Yaani wewe una wajibu wa kuchukua kile Mungu alichokupatia. Mungu hajakupa ushindi ulale hapo chini ugaragae useme sijui nifanyeje Mungu kweli yani mimi. Umeona sivyo alivyokuja faster? Barikiwe. Unapomwambia mtu nakupa pesa, ngoja nikuulize swali. Mara ngapi imewahi kutokea ukamwambia mtu kuna kitu nataka nikupatie? Akaanza kukupa excuse nyingi, leo sitaweza, wiki ijayo sitaweza, siku hii nina ratiba. Mimi ishawahi kunitokea. Baadaye nikamwambia, usijali, Mungu akubariki. Kwa sababu unaona kabisa huyu mtu hana nia ya kufanyeje? Ya kuchukua. Sasa sisi Wakristo tumeambiwa to possess land, lakini tumekaa tuko possess na mawazo ya kushindwa. Tuko possess na vitu vyetu vya kidini. Tutafanya taratibu zote za kidini vizuri sana, lakini kwenda kuchukua kile Mungu alichotupatia, ndipo hapo kunakuwa na mgogoro. Sijui watu wangapi wamechoka kuonewa na adui asubuhi ya leo. Sijui mtu mmoja labda yuko mahali hapa anasema, mchungaji, mimi nimechoka kuonewa na adui. Kwa sababu kulia peke yake hakutanisaidia. Kucomplain peke yake hakutanisaidia. Kwa sababu inabidi mimi ninapokwenda kwenye ngome za adui ninaenda kibabe sana. Neno la Mungu linasema yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Sasa kwa nini nikubali kuonewa na nguvu za adui? Kwa nini nikubali kunyanyaswa na nguvu za adui? Kwa nini nikubali kukaa katika ngome yake au katika taratibu zake na kulia na kuishia hapo na kusema kwamba najitia nguvu katika Bwana, naishia kukaa hapo hapo? Mimi nataka wewe siku ya leo uwe umechoka, useme mimi nimekataa kukaa katika anga, katika maeneo ya kuonewa. Nimechoka kuwa bullied, nimechoka kusukuma sukumwa. Mimi ninataka nibadilishe hii hali ya ibilisi, niende katika ngome zake kama Daudi alivyofanya. Hata kama sijui jinsi ya kuomba, Mungu atakuongoza. Daudi alikuwa hajui target yake ni nini, Mungu akampatia target. Usikae ukasema Mungu labda sijajua kuomba sawa sawa, Mungu labda neno lako nikisoma sijaelewa sawa sawa. Wewe fanya kile kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya, na Mungu atakupeleka sehemu sahihi na mahali sahihi pa wewe kuendelea kuwa mshindi na kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho kinatudumaza na shetani anapenda kudumaza ni ukuaji wetu wa kiroho. Namba moja, kitu hicho akifanikiwa amefanikiwa kila kitu kingine. Kutudumaza katika ukuaji wetu wa kiroho kwa maana hii kwamba tunadumaa au tunakataa au tunalifunika neno la Mungu na kuliweka kando. Lakini kwenye neno la Mungu ndio kuna nguvu ya uumbaji. Kwenye neno la Mungu ndio kuna ramani yetu ya ushindi. Kwenye neno la Mungu ndio tumeambiwa kwamba vitu visivyoonekana viliumbwa. Na sisi inabidi turudi kwenye neno la Mungu tumwambie shetani, imeandikwa, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii. Unaweza kusimama pale ulipo. Maisha yenye baraka unaweza ukaishi tu kama unajitambua wewe ni nani katika Kristo. Zaidi sana katika eneo la vita vya kiroho. Kitu ambacho tumekirudia over and over ni kwamba ushindi au kushinda na kushindwa kunaanzia katika vita vya kiroho kwa aina yoyote ile. Na baraka hazipatikani wakati tunashindwa katika ulimwengu wa kiroho. Ni rahisi sana kukaa na kuomba baraka, ni rahisi sana kukaa na kuomba maongezeko katika maisha yetu. Lakini swali ni je, katika ulimwengu wa roho mimi ni nani? Katika ulimwengu wa roho, je, ninapambana na nguvu za adui au nimeishi tu kidini? Na kama uko mahali hapa unasema, mchungaji, mimi bado sijampa Yesu Kristo maisha yangu, ili niweze kumiliki na kushambulia ngome za adui, ninamhitaji Kristo katika maisha yangu. Pale ulipo unaweza kunyosha mkono wako juu na tuombe pamoja maombi haya. Sema, Ee Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee maovu yangu, nitakase uovu wangu, niwezeshe kuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupenda wewe. Asante kwa msamaha wako, asante kwa neema na rehema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Baba, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Maombi yangu Bwana, tuwezeshe kuishi ndani ya neno lako, tukikufuata na tukifuata maagizo ya neno lako. Tunapozidiwa tukirudi magotini kukutafuta wewe Bwana, ili tuweke mahali sahihi pa kuwa washindi katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen.